Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bunge kwenye kikao cha leo alasiri limejadili na kuidhinisha ripoti ya kamati ya sheria bungeni kuhusu uteuzi wa mwenyekiti na makamishna 6 wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Saba hao walioidhinishwa ni mwenyekiti mteule Erastus Edung na makamishna Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdalla. Hata hivyo, kizungumkuti ni agizo la mahakama kwamba saba hao hawawezi kuapishwa hadi pale ambapo kesi iliyowasilishwa kupinga uteuzi wao itasikilizwa na kuamuliwa. Kisheria, rais anastahili kuchapisha majina yao kwenye gazeti rasmi la serikali ndani ya siku 7 baada ya bunge kuwaidhinisha.
IEBC commissioners, we will approve your nominations this afternoon. But Kenyans are watching and they are saying, if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now. Because we have to have a fair, just, credible, verifiable election, which every Kenyan is going to be satisfied with.
You have been entrusted with a very important exercise. I may not talk to you individually, but collectively, we want you to carry the image of this republic. We want you to continue to project the respect the Kenyan people through this parliament have allowed you.
Taking into consideration the findings of the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs in its report on the vetting of nominees for appointment as chairperson and member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, laid on the table of the House on Tuesday, 3rd June 2025, and pursuant to the provisions of Article 252B of the Constitution, approves the appointment of the following persons to the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. 1. Erastus Edung Ethekon, Chairperson. 2. Anne Nderitu Njeri, Member. 3. Moses Alutalala Mukhwana, Member. 4. Mary Karen Sorobit, Member. 5. Hassan Nur Hassan, Member. 6. Francis Odhiambo Aduol, Member. And 7. Ms. Fahima Arafat Abdallah, Member.